Tunaanza kwenye shule moja hivi, kuna mwanafunzi anaingia amevaa maski ya vitambaa. Alipoingia darasani, wanafunzi walianza kumcheka. Mwalimu alipomuona alimkaribisha na kumwambia mwalimu mkuu ameshampa taarifa juu ya uvaaji wake, hivyo wanafunzi wanatakiwa muheshimu tu. Wanafunzi waliposikia hivyo walianza kumcheka. Mwalimu aliwaambia wakae kimya, huu ni mwanafunzi mwenzenu anaitwa Somadina, atajumuika na ninyi hapa darasani. Kisha mwalimu akamuonesha pa kukaa. Baada ya mwalimu kuondoka, wanafunzi walianza kumcheka na kumzomea. Basi baada ya wanafunzi kutoka shuleni, tunamuona kuna jamaa ameshikilia picha huku analia. Huyu jamaa ndo Somadina, ndo yule aliyejifunika sura kule shuleni, na hapa alikuwa anamkumbuka mama yake ambaye amekwisha kutangulia mbele za haki. Sasa kesho yake tunaona wanafunzi wanapeana umbea shuleni. Huu ni Jasmini pamoja na Clara, na walikuwa wanahadisiana ujio wa mwanafunzi mpya shuleni. Sasa wakati wanapiga huo umbea, Somadina akawa anapita kuelekea darasani. Jasmini akawa kama anamzimikia mchizi na akamwambia Clara, mbona huyu jamaa ananivutia hivi? Hivi anaitwa nani? Clara akamwambia mwalimu alimtambulisha jana, anaitwa Somadina. Basi bana, muda ulivyofika wa kutoka shuleni, Jasmini alimfuata Somadina, lakini Jasmini alikuwa ni msichana fulani mwenye mapepe sana. Akaanza kujitambulisha kwa mchizi, lakini Somadina alimfyonza na kuondoka. Kesho yake ndani ya darasa kuna mwanafunzi alimfuata Somadina akaanza kumpiga mkwara. Jasmini aliitikia, muache, huyo ni rafiki yangu. Ghafla mwalimu akaingia. Mwalimu akasema kazi niliyotoa kuna wengine hamjafanya, lazima muwe na sababu za msingi. Akaanza kufundisha. Kuna mwanafunzi akanyoosha mkono akamwambia mwalimu, huyu jamaa ana shida gani? Mbona muda wote amevaa maski usoni? Huoni kama anavunja sheria za shule? Mwalimu akamwambia huyu amepewa ruhusa na mkuu wa shule. Jasmini akadakia, acha umbea we mtoto wa kiume. Wakati huo tunamuona jamaa mmoja anaitwa Atlas, alikuwa anaingia ofisini kwa mwalimu huku akiwa na hofu sana. Kumbe anaenda kuiba noti za mwalimu ili afanye kazi ambayo hakufanya. Kidogo mwalimu akaingia na akamkamata. Mwalimu alimpeleka darasani akasema huyu ni mmoja kati ya wale ambao hakufanya assignment na nimemkamata anaiba notes ofisini kwangu. Atlas anaanza kujitetea, anasema nimeshauriwa na Jasmini. Jasmini naye anasema sijamshauri kuiba notes. Mwalimu akaondoka naye kwenda kumpa adhabu. Mwalimu alipotoka, Jasmini akamfuata Somadina, na alipomfuata kuna mwanafunzi akawa anacheka. Jasmini akaumia sana na akaona bora asepe zake. Muda wa mapumziko, Jasmini na Clara wakamfuata Atlas. Atlas akamwambia Jasmini, we ni wa ajabu sana, hujafanya kazi na mimi nimeenda kutafuta notes ili tuje kufanya kazi, alafu wewe unanichomesha kwa mwalimu. Sasa wakati wanabishana pale, akapita yule mwanafunzi aliyemcheka Jasmini. Huyu mwanafunzi anaitwa Chidera. Jasmini akamwambia unajidai kwamba unajua kuingilia mambo yangu. Sasa wakaanza kumchamba pale. Wakati Chidera anataka kuondoka, Jasmini akamvuta kwa nguvu, alafu ile adhabu alikuwa amepewa Atlas wakampatia Chidera. Upande wa pili tunaona jumba la kifalme, alafu Somadina anaongea na huyu mzee, kumbe ndo baba yake na ndo mfalme wa eneo hili. Baba yake akawa anamsisitiza mtoto wake atoe hiyo maski ili watu wamuone kuwa yeye ni mtoto wa mfalme, lakini Somadina anasema hataki kugundulika na hataishi kwa amani shuleni, na lengo lake la kumtafuta mke sahihi atalikosa. Kwenye huo mjengo mfalme alikuwa anamkaribisha mfanyakazi wa ndani, ambao huyu mama mfalme akamwambia kuwa anaishi na kijana wake, kwa hiyo ajitahidi kuweka mazingira safi. Basi huyu mama alimkubalia kila kitu na akamwambia hamna kitu kitaharibika. Wakati huo wa usiku tunamuona Chidera anajisomea. Kumbe yule mama aliomba kazi kwa mfalme ndio mama yake na Chidera, na hataki Chidera ajue kwamba anafanya kazi za ndani. Basi kesho yake mfalme alikuwa anamuonesha mama yake Chidera sehemu za kufanya usafi. Alimpeleka mpaka chumbani kwa mtoto wake. Wakati anafanya usafi aliona nguo za shule, akawa anajiuliza mbona hizi nguo zinafanana na nguo za mtoto wangu Chidera. Ikabidi aachane nazo maana hakuwa na uhakika. Kesho yake mwalimu akawa anagawa mitihani shuleni, na lile grupu la kina Jasmine walikuwa wamefeli vibaya sana, lakini Chidera alikuwa amepata 95 ya 100. Mwalimu akawa anamuita aliyepata 98 ya 100, kumbe alikuwa ni Somadina, na alikataa zawadi akasema apewe mtu wa pili ambaye ni Chidera. Muda wa kutoka darasani ulipofika, Atlas alimfuata Chidera, kumbe naye anamzimikiaga bana, lakini Chidera alimchomolea nje kwa sababu ya tabia zake. Jasmini akamfuata tena Somadina, lakini jamaa kupendezwa naye, hivyo aliamua tu kuondoka zake. Upande wa pili tunamuona Atlas ameandaa kikosi ili waweze kwenda kumteka Somadina. Somadina alipoingia shuleni alivutwa na akina Atlas. Wewe ndio unajua kuripoti matukio yetu kwa walimu, lakini tunamuona Chidera naye amekuja na mtu wakaja kumuokoa Somadina. Somadina alimfuata Chidera ili kumshukuru, lakini Chidera alimwambia uache kuripoti matukio ya kina Atlas. Kama umefuata masomo basi wewe soma, achana na kina Atlas. Jamaa akawa anataka kumjua kiundani Chidera, lakini kwa sababu Chidera si mtu wa wanaume aliondoka zake. Somadina akaona mbona kama huyu mwanamke ananifaa kwenye maisha yangu. Siku inayofuata jamaa akawa anamuomba Chidera hata wawe marafiki, lakini Chidera alikuwa anaogopa sana, na jamaa alizidi kumfuata na kumuomba wawe marafiki. Wakati Somadina anambembeleza, kumbe Jasmini alikuwa anashuhudia na anazidi kuona wivu tu. Basi kesho yake Jasmini wakati yuko njiani Anatembea aliona maono kama kuna watu wanapanga kumuua mfalme. Basi alipofika nyumbani akawa anamhadisia mama yake kwamba kuna watu wanataka kumuua mfalme, lakini Chidera hamjui hata mfalme. Kumbe Chidera ana nguvu fulani hivi ya kimiujiza, yani kama kiganga hivi, na alikuwa akiona maono na kutambua mambo. Basi mama yake Chidera alimwambia achane na hiyo mambo. Kidogo Jasmine akafika nyumbani kwa kina Chidera, akagonga mlango, mama yake akatoka. "Ujambo mwanangu." Jasmine alimfyonza na akamwambia kwamba amwambie mtoto wake achane na mpenzi wake, kisha akaondoka zake. Mama yake alianza kumlilia Chidera na kumwambia kwa nini unajihusisha na mapenzi ukiwa shuleni, lakini Chidera alimkatalia kuwa yeye hahusiki na mapenzi, bali kuna mwanafunzi mgeni alitaka tu awe marafiki. Kesho yake kama kawaida, Jasmine alimfuata Somadina, mara Chidera akaingia. Jasmine alipomuona akaanza kumchamba Chidera. Chidera alikasirika sana na kumwambia Somadina kwamba wewe ndio umesababisha haya yote, nilikuambia sitaki mazoea na wewe. Chidera akaondoka kwa hasira. Jamaa alimuonya Jasmine na kumwambia kwamba wewe una adabu wala heshima. Jamaa alimfuata Chidera akaanza kumbembeleza, lakini Chidera hamuelewi. Jamaa ikabidi avue ile maski yake, labda anaweza akamuelewa. Alipovua wanafunzi wote wakashangaa, ha, kumbe ni mtoto wa mfalme. Chidera mwenyewe alishangaa pia, na walimu walibaki mdomo wazi. Jamaa akaanza kumwambia Chidera kwamba mimi nakupenda, lakini Chidera aliogopa na akabidi aondoke zake. Jamaa alipofika nyumbani alikuwa ni mtu wa mawazo sana na hakujua kwamba binti anayemsumbua akili mama yake ndio huyo hapo. Kidogo simu ya mama yake Chidera ikaita na akaambiwa kuwa mtoto wake amegoma kula, analia tu. Huyu mama akachanganyikiwa, akajua mtoto wake atakuwa ameingia kwenye matatizo. Jamaa ikabidi naye amwage baba yake ili amsindikize huyu mama nyumbani kwake. Walipofika mama aliingia na kumkimbilia mtoto wake. Ghafla tunamuona jamaa naye anaingia. Chidera akashangaa kumuona Somadina na akamuuliza mama yake, unafanya kazi kwa mfalme? Basi mama yake Chidera aliwaacha pale, jamaa akazidi kumpanga. Lakini Chidera akamuuliza, wewe mtoto wa mfalme, kwa nini unakuja kusoma shule yetu ya kimaskini? Jamaa akamueleza kuwa amefanya hivyo ili apate mke sahihi wa kumuoa, na akamwambia yeye ndo mtu sahihi katika maisha yake na anataka kumuoa. Basi kesho yake alienda kumtambulisha kwa baba yake, wakapiga magoti, kisha mfalme akawabariki na akawaambia wakimaliza mtihani wao wa mwisho basi waoane. Maisha yalibadilika ya Chidera na muda mwingine anaenda shuleni pamoja na Somadina. Huu ndio mwisho wa huu nyama. Tuandikie maoni yako, umemuonaje mtoto wa mfalme, njia aliyotumia hiyo kupata mke wake? Hii ni Swahili Movie Box, mwandaaji ni mimi G. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.